Kwa inshallah tutatoa maelekezo ya dawa, namna ya kutumia. Karatasi moja iko wapi? Namna ya utumiaji wa dawa. Hebu nipe karatasi moja huko ya matumizi aliye nayo. Hizo ni dawa mbili. Kuna fusho la nyundo ya uchawi, kuna fusho la nyundo ya uchawi. Hapo mwanzo mwa karatasi kumeandikwa matumizi ya mafuta ya nyundo ya upako. Kwenye chupa hayo ni mafuta hayo. Sasa matumizi yake kwa kuondoa mionzi ya kichawi. Tusikilizane, sitaki mtu aje niulize baada ya kutoa maelezo, sitaki kabisa. Mafuta ya nyundo ya upako hayo, naanza kwa kuondoa mionzi ya kichawi, mionzi ya kisheitani, mionzi ya vijicho, nuksi, vifungo, chaletochi, chalewanga, chalegiza, kung'arisha nyota, kupata bahati, kupanda cheo na kuleta mambo mazuri, kuondoa jini mahaba na kadhalika. Narudia tena, mafuta haya kwa kuondoa mionzi ya kichawi, mionzi ya kishetani, mionzi ya vijicho, nuksi, vifungo, chaletochi, chalewanga, chalegiza, kung'arisha nyota, kupata bahati, kupanda cheo na kuleta mambo mazuri, kuondoa jini mahaba. Matumizi A, tusikilizane. Utaweka maji ya uvuguvugu kwenye ndoo, kisha utamimina vifuniko vitatu vya mafuta kwenye hayo maji. Utaoga mwili mzima nyakati za kulala. Kwa matatizo hayo niliyoyataja, matumizi A, unaweza ukachagua ni matumizi gani. Haya ni matumizi A. Utaweka maji ya uvuguvugu kwenye ndoo, kisha utamimina vifuniko vitatu vya mafuta kwenye hayo maji. Utaoga mwili mzima nyakati za kulala. Matumizi B, kupaka mwili mzima wakati wa kulala. Sasa utachagua kati ya kuoga na kupaka. Matumizi C, kuweka kwenye maji ya uvuguvugu na kunyunyizia sehemu ya biashara au nyumba kwa ajili ya kuondoa vitu vibaya nyumbani kwako au kwenye biashara yako. Namna inavyofanya kazi kwa matumizi yake ya namba mbili, matumizi yake namba mbili, yale yalikuwa ni matumizi namba moja. Kwa kuondoa maradhi ndani ya mwili, weka kwenye kikombe cha uji, kunywa mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni, na kuchua sehemu zenye maumivu au kupaka sehemu zenye athari ya upele, fangasi, mbarango au muwasho. Haya ni matumizi namba mbili haya kwa wale wenye maradhi sasa yaliyomo ndani ya mwili. Utaweka kwenye kikombe cha uji, unaweza ukaamua kuweka vifuniko viwili, kisha utakunywa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Lakini kwa wale wenye maumivu, utachua sehemu zenye maumivu au kupaka sehemu zenye athari ya upele, fangasi, mbarango au muwasho. Tumemaliza upande wa mafuta ya nyundo ya upako, tunakuja matumizi ya fusho la nyundo ya uchawi. Tunapozungumza fusho, ina maana una uwezo wa kujifukiza wewe. Unaweka mkaa wa moto kwenye kitezo au kwenye bakuli lako lenye mchanga, unachukua hiyo dawa ya fusho unaweka mle kwenye moto, umejifunika shuka. Hii ndio maana ya kujifukiza. Tunapozungumza fusho ni kwa ajili ya kuchoma, kujifukiza wewe au kufukiza nyumba yako kwa ajili ya kuondoa mashaitani, kuondoa wachawi, kuondoa misukule, nyumba zenye mauzauza unafukiza. Iwe ni wakati wa usiku, na ni vizuri unapotaka kulifukiza, acha milango wazi, acha madirisha wazi, na nyinyi mtoke kidogo nje, sababu kunaweza kuwa kuna vitu vibaya wakati vinatapatapa vikasababisha madhara nyinyi mlioko ndani. Kwa hiyo wakati wa kufukiza, acha mlango wazi, acha madirisha wazi, fukiza ili hata kama ni kutoka vitoke salama, na nyinyi mkiwa nje kidogo, kama takriban dakika 5 dakika 10 mnaweza mkaingia ndani ya nyumba. Kwa matumizi ya fusho la nyundo ya uchawi, kujifukiza wakati wa kulala, kufukiza nyumbani kwako, katika biashara yako, katika mgodi wako, unaweza ukafanya hivyo. Lakini zimeambatana na karatasi nne. Hizi karatasi nne ni kwa ajili ya kukinga. Sasa unakinga nyumba yako.
Ili kuhifadhi karatasi, kwa sababu mvua ikinyesha inaingia ardhini, karatasi unaikunja vizuri, unazungusha naironi, kisha unatafuta kopo lenye mfuniko, unaiweka mle karatasi ndani ya kopo, unafunga. Kwa hiyo unachimbia kwenye pembe moja ya nyumba, na kwenye pembe nyingine utafanya hivyo hivyo kwa karatasi nyingine, na pembe nyingine hivyo hivyo, na pembe nyingine hivyo hivyo, utakuwa umeikinga nyumba yako. Hawa wanaojabaruka hawa nimewapigia sana kelele, waje private, waje private. Hapa iwe ni mahala pa kujipima tu, je, umepona? Wale wanaokuja kule mbona wamepona sasa hivi hawajabaruki? Kwa sababu gani nyinyi hamtaki kuja? Na tumeruhusu kabisa, ukifungua faili shilingi 5,000, ukipangiwa gharama za matibabu unaweza ukatanguliza ukaanza kutibiwa. Lengo la taasisi hii ni kuwasaidia watu na sio kuweka maslahi mbele, japokuwa na maslahi tunataka, lakini hatuyaweki mbele sana. Kwa hiyo wale wanaojabaruka waje private. Private inasaidia sana. Watu tayari wamekushapona wengine kwa sababu ya kuja private. Ofisi zetu pale Mbugani zinakuwa wazi kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 11 jioni. Kasoro siku ya Ijumaa tu. Ijumaa tunapokea wageni tu, na siku ya Jumapili tunapokea wageni tu, lakini wale wenyeji ambao tayari wameshajiandikisha private hawaji Ijumaa wala hawaji Jumapili, ila siku nyingine zote ofisi ziko wazi. Tukizungumzia mwaka mpya, mwaka mpya kuna yale mafundo 12 yale ya kufunga, kama ambavyo mwaka una miezi 12. Mwaka una miezi mingapi? 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi mingapi? Idadi ya miaka mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Sasa wachawi huwa wanatumia kila mwezi mmoja kuharibu mambo ya watu kila mwezi. Kwa hiyo tunafunga mafundo 12 kama ambavyo katika mwaka kuna miezi 12. Kila fundo moja unapolifunga unanuia kuufunga uadui wa mwaka 2020, unaufunga uadui mpaka yatakapokamilika mafundo 12. Tutasoma milango 12 mingine, utafungua kila fundo kwa nia ya kuufungua uadui wa mwaka 2021. Kuna wengine hapa wanazungumza tu, sio nataka kunicharua, nataka kunitibua. Wewe Zainab, kwa sababu gani unafanya fujo? Wewe si mtu mzima bwana, unafanya fujo kwa sababu gani? Haya naeleza hayana msingi. Kwa hiyo mwaka una miezi 12 na wachawi huwa wanatumia miezi hii kuwafunga watu. Kwa hiyo tutaufunga uadui wa mwaka 2020 kwa kufunga mafundo 12. Lakini hapo hapo tutafungua, ina maana tunajifungua na mafundo ya mwaka 2021 tunajifungua. Ni dua maalum yenye milango 12. Tunaifanya mwisho wa mwaka, ndio tutakachokuwa tunazungumza Dira FM au Iqra FM usiku, tutakuwa tunaelezea. Kwa kila mmoja aandae mita moja ya kitambaa. Kile kitambaa atakata zile kamba kwa ajili ya kuandaa kufunga yale mafundo 12 na kufungua mafundo 12. Hii sasa ni maalum kwa ajili ya kufunga uadui wa mwaka 2020 na kufungua mwaka 2021, ili uanze mwaka vizuri, usiuanze mwaka ukiwa na mafundo ya kichawi. Kama ninavyosema, wachawi huwa wanawafunga watu mafundo mengi, sio moja tu. Rejea kisa cha Mtume aliporogwa na yule Labid al-Asam Yahudi. Yule alimfunga mafundo 11. Yaani hirizi ilitengenezwa yenye mafundo 11. Mpaka ziliposhuka zile kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas. Kila aya moja iliposomwa lilifunguka fundo moja. Mpaka aya 11 na mafungo 11, mafundo 11 yakafunguka. Kwa hiyo haya mambo yapo, kufungwa kupo. Utajitibia sana, lakini kama bado vifungo havijafunguka huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tutazungumza insha Allah. Leo tuko katika tarehe 6, zimebaki siku 24, takriban wiki tatu tu. Tutafanya dua yetu hii. Itakuwa ni dua kubwa sana. Ni dua ambayo watahudhuria naamini watu wengi na mashehe wengi. Kwa hiyo cha kuandaa wewe ni mita moja ya kitambaa na utakata zile kamba zile kwa ajili ya kufunga mafundo hayo. Na Jumapili hii inayokuja watu waje na hizo mita moja za kitambaa ili tuweze Kuwakatia na kuwaelekeza namna ya kufunga kwa ajili ya maandalizi ya mwaka mpya. Tusemeni insha Allah. Ni mwaka wa kikafiri, lakini ndio tunaotumia sisi kulipa mishahara, kulipwa mishahara, kulipa school fees, ndio tunatumia kuhesabu miaka yetu sisi, umezaliwa mwaka gani, unasema hivyo. Na ndio mwaka ambao wanatumia wachawi kwa ajili ya kutoa kafara. Mwisho wa mwaka wanatoa sana kafara wachawi. Na kafara wanazozitoa ni kutengeneza ajali. Usione mabasi yanapata ajali, watu wanakufa. Ina maana ni ajali ambazo zimetengenezwa kwa sababu wachawi wanatoa kafara sasa mwisho wa mwaka. Na hapo hapo ndio wanawaharibia mambo watu, kwa sababu wanaanza mwaka, kama mwaka huu hakufanikisha basi na mwaka ule asifanikishe. Sasa ni muhimu sana, ndio mwaka ambao wanatumia wachawi, na ndio maana sisi tunasema tutapambana nao kwenye mwaka wao huo huo, japokuwa sisi tunahijiria. Kwa hiyo ni muhimu siku ya Jumapili watu kuja na vitambaa vyeupe mita 1 ili tuwaelekeze namna watakavyofunga uadui wa mwaka 2020 na kujifungua mwaka 2021, ili mtu auanze vizuri kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa inshallah nakushukuruni sana kwa mahudhurio yenu mazuri na kwa ushirikiano wenu, kwa sadaka zenu. Lakini kubwa zaidi tuna channel yetu ABUU JADAWI Online TV. Wewe unayetumia smartphone, ingia kwenye akaunti ya YouTube, andika ABUU JADAWI Online TV. Ikifunguka nenda kwenye neno subscribe, bonyeza pale, kulia kwako kutatoka alama ya kengele, ibonyeze na yenyewe. Ukiibonyeza utakuwa umeisaidia taasisi hii. Leo tuna wanafamilia katika taasisi yetu, wanafamilia 987. Yaani akaunti yetu ina watu 987. Kwa hiyo tunataka leo tupate angalau 13, ina 23. Tunataka tupate 13 ili tuweze kutimiza 1000. Tukitimiza 1000 akaunti yetu inasajiliwa sasa. Utakuwa umetusaidia sana. Tunakuwa tunafuatilia zile time watch watazamaji. Na huo unatazama, unapotazama unatusaidia sisi kwenye akaunti. Sio unafungua tu haijafika mwisho basi unafunga. Tafuta muda, kaa, bonyeza, anza kutazama. Kadiri ambavyo inavyohesabu masaa unakuwa umeisaidia sana akaunti. Ukiandika ABUU JADAWI Online TV, dua zote hizi unazipata mle, mawaidha unapata mle, namna ya dawa zinazofanya kazi, matumizi ya dawa, kuna mambo mengi, kuna tafsiri za ndoto. Kwa hiyo tukitoka hapa tufanye hivyo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.